Sasa huu hapa mpunga umeshapandwa una kama siku 3 hivi, si unaona ulivyo? Na ukiangalia idadi ya mbegu zilizopandwa hapa ni tofauti na vile tuliona kule. Kwa hiyo ukiwa mwenye shamba una decide kiwango cha mbegu unachotaka kipandwe. Unaona? Sasa kama hili hapa tayari limeshapandwa, huu mpunga ndio kwanza unaanza kushika hivi kwenye ardhi, wameshamaliza zoezi la kupanda, wanapunguza maji kama hivi ambavyo unaona hadi ardhi inaonekana. Ukiona hivi sio ukame wa maji, sawa? So wanapunguza maji hivi ili kuupa nafasi mpunga uweze kushika kwenye ardhi. Utakavyomaliza kuupanda unaupunguzia maji ili ushike vizuri kabla ya uingize maji kwenye shamba. Kwa hiyo hapa wakiamua kuingiza maji anytime wanaingiza, lakini wamepunguza haya maji na kuyaondosha hivi kwa sababu wameshakamilisha kupanda, so mpunga uweze kujishika vizuri na ardhi. Then kutokea hapo wanaingiza maji, ngoma inaamka, sio?
Kwa hiyo akiweka maji tu ndio unabadilika unakuwa vile.
Yes. Kwa hiyo hapa tu mpunga kwa sababu umetoka kupandwa, mtu akija hivi asione kama jamani kuna ukame, na ukiangalia vimbegu vingine unaona kama vinakauka, ni kwa sababu tayari ulishang'olewa kutoka eneo lingine umekuja kuweka hapa. Kwa hiyo ni lazima uanze kujiunganisha na ardhi tena, kwa sababu ushauchomoa kutoka kwenye safari yake iliyokuwa inaendelea kuchipua. Sasa ukauhamisha kuleta hapa, ni lazima uwe kama unapata udhaifu kidogo kabla ujiungamanishe na ardhi ya hapa na kuendelea na maisha, sio? Kwa hiyo sio hapa hamna kinachokufa, inanyauka nyauka hivi kidogo na kajua, ukijishika hapa mwendo. Kwa hiyo usije ukaona unakuja kupanda shamba lako alafu maji yakatolewa hivi ukasema umepita kwenye ukame kwa sababu shamba halina maji. Hapa maji ni uhakika kupatikana, lakini wameyatoa hivi makusudi, wameacha hivi ili mpunga uweze kujishika vizuri, yatakaporudishiwa ngoma inaenda. So unaweza uone tofauti ya mpando huu na ule tulioona wa mashine ile mistari. Si ukiangalia hapa unaona vizuri ya kwamba hapa umepandwa, haujapandwa ile kimistari, lakini umewachiwa vinafasi vinafasi, hawajaubananisha sana, ila idadi ya mbegu wameiongeza. So mkulima unaweza ukaamua kuweka mbegu nyingi au kuweka mbegu kiasi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Jamani, haya tumeshaona hapa, sio? Sasa tujipe tena ruti nyingine, tutembee tu mdogo mdogo tuelekee njia ya huko. Kwa hiyo tafadhali sana walioko wa mbele arudi nyuma, wa nyuma mbele. Tunaanza kurudi uelekee huko. Kama ambavyo nimesema hapo awali, hili ni shamba ambalo tayari limekwisha kupandwa, lina kama siku 3. Ukiona mbegu unaona kama mbegu fulani hivi ambayo imeanza kukauka, lakini ukweli haijakauka, ila ni kutokana na vile imehamishwa kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine. Nina hakika clip kama hii wizara, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, unaona vijana walivyo na mwamko wa kilimo. Kwa hiyo kukiwa kuna opportunities kwa ajili ya kilimo, waangalie hawa vijana walio serious ambao wako shambani hata sasa. Kuna watu mkitangaza hizi fursa wanasema wanataka, lakini they are not serious. Hawa watu wako shambani as I'm speaking saizi. Kwa hiyo ni watu wako serious, wanamaanisha, wanajua wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo mimi nina hakika serikali ina kila sababu ya kusapoti vijana ambao wanaonesha nia ya dhati kabisa kwenye mambo ya kilimo. So tuko Mbarali, leo ni siku yetu ya pili ya Shamba Tour, na tutaendelea tena siku ya kesho na kesho kutwa, lakini jana tulikuwa pande za Kapunga. Unaweza ukaona raia wote hadi kule mwisho wale kutoka maeneo mbalimbali wako hapa wanatalii kupita humu. Unaona humu ni mamsitu haya, majani yako humu. Unaweza ukatembea namna hii ukakuta mwanangu kimechomoka kile kitu nini, lakini yote na yote wana uhakika wenye magambuti. Unaona wengine wamegonga magambuti haya, wengine wamegonga sandals. Unaona kama samurai pale mwanangu hapa Lucas amegonga ki sandals. So ikitokea akiingia tu Lucas yuko afu, kwa hiyo Lucas tunamtafutia kile kijiwe huko. Of course kuna yale vinaitwa vijiwe vya nyoka kama hivi hapa, ngoja nikuonyeshe. Tuna hivi vijiwe vya nyoka ambavyo tunatembea navyo. Kwa hiyo mtu ikitokea akiumwa huku tunampa ile huduma ya kwanza kutokea hapa hapa. Huduma inaitwa huduma ya kijiwe cha nyoka, kwa sababu of course ziko nyoka huku, na sio lazima mtu aumwe na nyoka mpaka sijui mtafute ambulance, sijui muende mahospitalini nini. Tunamweka kijiwe cha nyoka, tunaendelea na hatua, kwa sababu nyoka za huku sio kama yale maana nini Makobra sijui manini yale manini, yani vinyoka fulani vina sumu ile kidogo inakupa tu kichefuchefu, yani ikikuuma sio unakufa, ila unajisikia kichefuchefu, yani kila kitu upendi kula, ujisikie hamu ya kula, unatamani kutembea pekupeku, hutaki kuchana nywele, yani kinakupa dalili fulani hivi ambazo kidogo zinakufanya unajisikia vibaya hivi. Kwa hiyo tukikuweka kijiwe cha nyoka kinakunyonya sumu, then unakuwa sawa sawa na mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo endelea tu kuambatana na sisi kwenye tour hii nzuri kabisa, tour hii ya kilimo tunaita Shamba Tour Season 3. Oh yes. Tutakutana hapa kwenye season 4 time ya kuvuna, utaona shughuli itakayokuwa inaendelea humu. Leo unaweza usielewe kwa sababu ukicheki vile shamba lilivyo unaona kabisa yani hapa kweli tutavuna hapa. Paangalie palivyo, angalia shamba kama hili. Ukiliangalia unajiuliza kweli hapa watu watavuna hivi palivyo. Sasa shamba kama hili hapa bado shughuli haijafanyika. So tunataka tusogee kwa huko mbele tuweze kuona tofauti ya haya mashamba.